Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kwanza kabisa kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameendelea kusimamia haki na uadilifu katika nchi yetu pasina kuogopa lauma talaim, lawama za mwenye kulaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumtia nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumkinga na shari za maadui wake mbalimbali. Lakini mtendaji wetu mkuu wa serikali ambaye ndiye mgeni rasmi wa sala hii, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumlinda na aendelee kumhifadhi ili aweze kufanya kazi zake za utumishi uliotukuka wa kuwatumikia Watanzania.
Ni juu yenu Waislamu kujilazimisha utuvu, kujilazimisha kushikamana na utuvu na kuyaendea mambo yetu kwa umakini na kuuendea uchaguzi mkuu kwa makini na utuvu na kuelewa kwamba uchaguzi mkuu ni wetu sisi. Maana yake tuchague viongozi wanaohitajika na ambao wataweza kukidhi haja zetu. Hakuna haja ya vurugu wala ghasia wala kufanya fujo ya aina yoyote kama ilivyoelezwa katika hotuba yetu ya Eid leo. Tushikamane na utuvu ili tufikishe ile jahazi la uchaguzi vizuri, tumalize vizuri, tuendelee kuijenga nchi. Sisi wote tunatakiwa tuijenge nchi, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Watanzania wote tunatakiwa tuijenge nchi. Nchi yetu hii, hatuna mahali pa kwenda, ni hapa hapa. Alafu nchi nzuri sana, watu wanashindwa kuelewa tu. Hakuna nchi nzuri kama Tanzania bwana. Yawezekana huijui ni nzuri kwa sababu labda hujatembea. Yawezekana huijui nzuri, una mambo yako mengine katika fikra zako nyingine katika kichwa chako. Sasa unataka kuwalazimisha watu wakamate fikra zako.